Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ndugu yenu Sheikh Abbas Sharif. Ndugu yangu, ukiangalia kwenye hili utakuta kuna vitu vimewekwa hapa, vitu ambavyo mfano vitambaa vyeusi, vyeupe. Ukija kuangalia hapa kama kuna kuku alizikwa hapa. Ukija kuangalia na sehemu zingine kuna vitu mbalimbali vya kishirikina, mfano kuna kitambaa chekundu kile pale, vyeupe vile pale kwenye kaburi hili la mtu ambaye aliyekufa, ambaye kazikwa hapa. Hivi watu wanaweka kwenye makaburi na kuweza kuwafunga watu na kuweza kuwanuiza watu kama mtu alivyokufa huyu, basi hata kama unatembea huko maisha yako yawe kama mtu aliyekufa, huingizi chochote katika hii dunia, au kama mahusiano yako yafe. Hii ni shirki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea na ametukataza kufanya vitu kama hivi. Ipo njia iliyokuwa sahihi, ni njia ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu Allah ukimuomba yeye ndio mwenye kutoa, sio hivi vingine tunavyofanya. Huu ni ushirikina ambao sasa tunatumia majini ambayo yanakaa katika makaburi. Ukishaweka hapa majini wale ambao yanakaa katika haya makaburi ndio wanatoka sasa kwenda kufanya kazi kama hizi kwa baadhi ya watu. Hii ni shirki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikataa. Ndio leo mtu anakuambia uchawi hamna, uchawi hupo. Ndio unaweza kukuta mtu kafungwa, karogwa kama unavyoona chungu hiki hapa, kafungwa karoga usiku, karogwa usiku, akilala yeye anaota tu maiti maiti, au anaota yeye amekufa, kwa sababu vitu kama hivi. Umeona vitu kama hivi, vitu kama hivi ambaye ni shirki iliyokuwa kubwa, sio shirki iliyokuwa ndogo. Hadha huwa shirkul akbar. Kama ukiangalia haya ni makaburi haya, angalieni kwenye haya makaburi kuna vitu vibaya kabisa ambavyo watu wanakuja kutupa hirizi kama hizi kwenye makaburi, lengo kuwanuizia watu mabaya ili waweze kudhurika, mambo yao yaharibikiwe, wawe kama mtu aliyekufa, yani asipate chochote katika maisha. Hii ni kufuru billah. Tumwelekeni Mwenyezi Mungu. Ukiona wewe unaota vitu kama hivi kwenye njozi, jua umefanyiwa jambo kama hili. Umeona, umefanyiwa jambo kama hili. Tukija kwenye kaburi hili lingine, kama unavyoona ndugu yangu hapa, angalia kitu kama hiki kimewekwa hapa, lengo tu kumnuizia mtu apate mabaya. Wanadamu hatupendani, zama za fitna. Ndio dalili ya uchawi kama huu ambao unatumika majini wa makaburi. Mtu akiota usiku anaota watu waliokufa, amefungwa fungwa, kila atakalolifanya ni kama vile kafa tu, kama ni vile mfu na yeye, kama naye yuko kaburini, mahusiano yake anakufa. Angalia mfano hizi kamba zimefungwa, umeona hizi kamba zimefungwa hizi, hii imefungwa na hii imefungwa, unavyoona kamba hizi hapo. Amenuizwa watu kwa tunawafunga fulani, mambo yao yasiende, mahusiano yao yasiende, kazi zao zisiende, mambo yao yaharibikiwe, vitu kama hivi watu wanafunga kama unavyoona ndugu yangu. Afu anakuja kutupa kwenye makaburi huko, ndio utakuta wewe kila kitu, maradhi unakwenda kutibiwa hakuna, lakini kupe bishara iliyokuwa njema. Wallahi ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe umefungwa kwa mambo kama haya kichawi, ukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatutafuta tukakusomea dua na kufanyia dua, kwa sababu Allah ndo anayetoa maisha, ndo anayetoa uhai na ndio anayetoa kifo. Kwa hiyo kama umenuiziwa uko duniani, lakini mambo yako kama amekufa, kama mtu aliyekufa, yapo majina ya Allah. Mfano kuna jina la Allah Al-Muhyi, ndio mwenye kutoa uhai. Rudi muombe yeye. Kama huwezi, nipigie simu ufanyiwe dua, mambo yako yatakaa sawa na mambo hayo yote yataisha biidhnillahi alkarim. Ndugu yenu Abbas Sharif Idris, wa biquwwatillah.